Wa vifaru weusi na weupe kwa kile wataalamu wameshabikia, kwani miaka ya 80 hapakuwa na kifaru aliyesimama kutokana na uwindaji haramu. Huku Kenya ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori ulimwenguni, mwanahabari wetu George Maringa anatupeleka hadi mbuga ya wanyama ya Meru na kutuarifu jinsi walinzi hao huwatunza wanyama hao.
Lango hili kuu linatukaribisha kwenye mbuga ya wanyama ya Meru inayopatikana kilomita 370 kutoka mji mkuu wa Nairobi. Hapa udongo wa volkano ulio na madini na virutubisho unatoa nafasi kwa nyasi, miti na viumbe hai kunawiri. Na hapa ndipo hadithi ya matumaini inaanza. Mnamo mwaka wa 1960, taifa la Kenya lilikuwa na jumla idadi ya vifaru weusi 20,000. Lakini miongo miwili baadaye, binadamu wakawawinda wanyama hao na idadi ikafikia 300 tu miaka ya 80. Katika kipindi hicho, mbuga ya Meru ilipoteza vifaru wake wote na inaaminika kuwa mbuga iliyoathirika pakubwa nchini na uwindaji haramu. Hata hivyo, nyota ya matumaini imeanza kung'aa ndani ya mbuga hii. Ndama wa vifaru weupe na weusi wamekuwa wakizaliwa kwa miezi kadhaa sasa. Kwa mfano, kwenye safari yetu tunakutana na familia hii ya vifaru weupe wakifurahia miale ya jua la asubuhi. Muda si muda, uwepo wetu hapa unawashtua na wanaonyesha ishara ya kuondoka, na ndipo tunamuona ndama mmoja. Walinzi wanatuarifu kuwa kifaru kike aliyemzaa alipewa jina Makena, na huyu ni ndama wake wa nne tangu aletwe hapa. Jinsia ya ndama huyu bado haijabainika, kwani huwa inachukua muda kutokana na maumbile ya vifaru. Vifaru ni wanyama walio kwenye hatari ya uwindaji haramu na hawana uwezo wa kuona mbali, japo wana uwezo mkubwa wa kunusa na kusikia. Kulinda mnyama huyu kunahitaji kazi ya ziada.
And apart now from the security duties that they undertake, they also do monitoring of the rhinos to check on their health, to check also on availability of food, availability of water, their distribution within the rhino sanctuary, because with that information, once it is passed to management, there are decisions that can be made based on that.
Kutokana na hatari inayowakumba, vifaru hupatikana kwenye sehemu moja inayofahamika kama Rhino Sanctuary kama hii iliyochukua 10% ya mbuga nzima. Wana uwezo wa kuishi hadi umri wa miaka 60 na kifaru aliyekomaa anaweza kuwa na uzani wa hadi tani 2.3. Katika karne ya 20, maelfu ya vifaru walitawala bara Afrika, lakini wakawindwa kwa pembe zao.
For rhinos, we actually don't do any external interventions in terms of their birth rate, because we believe that nature should take its course.
Vifaru weusi na weupe wana tofauti kubwa, na sio kwa rangi ya ngozi bali maumbile. Vifaru weupe wana mdomo uliolingana kuanzia upande mmoja hadi mwingine, wanakula nyasi na mimea inayopatikana ardhini na wametulia. Vifaru weusi nao wana umbo la mdomo uliochomoza, wanaweza kula majani ya miti iliyo juu na wanafujo sana. Vifaru huchungwa sio tu mchana bali pia usiku, na walinzi wapo ange huku wakiwa wamejihami ipasavyo.
It might not be able to see someone approaching, but it might be able to detect someone who is approaching. So when you're taking care of this animal, you factor in all those aspects. How close can I get to this animal without interrupting its maybe feeding behavior, its mating behavior, and so on.
Hapa katika mbuga hii, ndama 9 wa vifaru wamezaliwa katika kipindi cha mwaka mmoja, 7 wakiwa weupe, wawili weusi. Ili kutambua juhudi za walinzi hawa, mnamo mwezi Juni mwaka huu, Waziri wa Utalii Najib Balala alizindua hazina kwa jina Naming Fund. Wananchi ambao wangependa kuwapa majina ndama watatakiwa kutoa shilingi za Kenya 100,000. Fedha hizo zitapelekwa kushughulikia mahitaji ya walinzi.
Instead of just naming for the sake of naming, we raise funds and take care of the welfare of the rangers who protected these rhinos. So today we establish the Rangers Funds for every national park that hosts rhinos.
Katika karne ya 20, vifaru waliwindwa kwa madhumuni ya nyama zao. Hata hivyo, kuanzia miaka ya 80 wakaanza kuwindwa kwa pembe zao. Inadaiwa kuwa kilo moja pekee ya pembe huuzwa dola za Marekani 60,000 au shilingi milioni 6 kwenye soko haramu. Kinachoshangaza hata hivyo ni kuwa chembechembe zinazounda pembe zao kwa jina keratin ndizo tu hupatikana kwenye ukucha wa binadamu.
Kisa cha mwisho cha uwindaji haramu katika mbuga hii kiliripotiwa mwezi Mei mwaka 2018.
We consider ourselves privileged to have actually been given that mandate to come and work with these animals. So our message to Kenyans, let us appreciate our flora and fauna. And some of the ways that we can actually appreciate is one, by visiting a national park. You'll always find that there's a national park close to you.
Kenya sasa ina idadi ya vifaru 1100 pekee. Wataalamu wadokeza kuwa kurejea kwenye idadi asili ya vifaru huenda ikawa vigumu, japo mengi bado yatahitajika kufanywa ili kuzuia kutoweka kwa vifaru hawa. Kwa sasa, uwepo wa vifaru utategemea mbinu za kudumu kama walinzi wa KWS, uhifadhi wa mazingira wanapoishi wanyama hawa na kupunguza mahitaji ya pembe za vifaru ulimwenguni. Kwa zaidi ya miongo miwili sasa, idadi ya vifaru katika mbuga hii imekuwa ikiongezeka na kuongeza matumaini ya utalii ambao ni kitega uchumi kikuu nchini. George Maringa, KTN News, katika mbuga ya wanyama ya Meru.
Naam, shukran George Maringa kwa taarifa hiyo kontu. Natumai kwamba mtazamaji umeng'amua mawili matatu kuhusiana na mnyama huyo kifaru. Basi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, kamilisha taarifa za Mbiu Wikendi. Inshallah Mwenyezi Mungu akiridhia, nitaungana nawe tena katika taarifa za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Frida Mwaka.